Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Richmedia. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Una habari kwamba Feisal Salum ameomba kurudi katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hizi naweza nikasema kwamba ni za ndani, na habari hii imenifikia hapa studioni, nikasema kwamba lazima by the way nizungumze, tuzungumze kwa dakika 8 tu zitakutosha mtazamaji wa Richmedia. Tunakutana tena kuzungumza michezo. Tumekuwa tukizungumza ukweli na hakika takriban 100%. Tunafahamu kabisa tumebakiwa na siku chache kwa ajili ya kufika ile siku ambayo mabingwa wa kihistoria wanaisubiria kwa hamu na wanatamani kwamba kwenda kupanda kileleni pale, ili mradi kukaa sehemu yenye baridi kwelikweli. Na tunafahamu kabisa wamepoteza mchezo wao mmoja na imekuwa ni jambo la huzuni sana kwao. Of course, Jumapili watakutana na Azam, matajiri wa Chamazi, nikizungumzia dabi ya Dar es Salaam. Tunafahamu kabisa uwezo wa mabingwa hawa umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. Kile ambacho tumekiona basi ni dhahiri shairi, kwa maana imekuwa ni very best kabisa. Tumezungumza mengi sana ambayo yamefanyika katika hatua ya hapa na pale. Jumapili watakutana na Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tunafahamu kabisa ubora wa timu mbili hizi zimekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, nikisema kwamba dabi ya Dar es Salaam, nikizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, timu bora ama timu kongwe hapa Tanzania, yani Dar es Salaam Young Africans, huku makao makuu yao yapo mitaa ya Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tunafahamu kabisa ubora wao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, tukizungumzia timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kila kukicha, kila ambacho wamekifanya basi ni very shell kabisa, ni God bless kabisa kwa Dar es Salaam Young Africans kwa makubwa ambao wameyafanya, especially katika msimu uliopita, nikizungumzia msimu 2022 2023. By the way, na Azam FC napo tutakutana 2004 ndivyo wamezaliwa matajiri wa Chamazi, ambapo ndio maskani zao zilizopo pale Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania, ulipo uwanja wa Chamazi, na imekuwa ni very good, imekuwa ni kipenda kila ndoto ambazo wamekuwa wakizifanya dhahiri shahiri kabisa ni kongole kwa klabu ya of course imekuwa ni very good kwa kweli. Nimekuwa nikisema kwamba nimejivunia kwa kile ambacho wamekifanya Dar es Salaam Young Africans kutokana na makubwa ambayo wameyafanya, ukizungumzia msimu uliopita, msimu 2022 2023. Sasa niko hapa na full package ya stories itakuwa imekufurahisha usiku huu, nikasema kwamba lazima tuzungumze bana, tusilikalie chini na wala tusilikalie kuwa la ovyo kwa kweli, lazima tuzungumze mwanzo mwenga. Mmemisi stories zangu ambazo zimekuwa tukiongea ukweli na hakika takriban 100% popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Nafahamu kabisa Feisal Salum amesajiliwa katika klabu ya Azam FC. Imekuwa ni full package na full stories ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Tulishuhudia usajili wake ulikuwa mkubwa, lakini pia kutetewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6 kama sikosea, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ama Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, Enmadi wakamalizana na Dar es Salaam Young Africans kutokana na ile kesi yao iliyokuwa kubwa ikabili kitambo kweli mpaka kufikishana Tff na the last kabisa kufikishana mpaka mahakama ya michezo, nikizungumzia CAS, ambapo tunafahamu kabisa kesi ile ilikuwa nzito kufikishana mahakamani, sio mchezo kweli kweli. So makubwa ambayo ameyafanya binafsi amekuwa yamethiliki na kile ambacho wamekifanya basi ni dhahiri shahiri kabisa imeonyesha kuwa fresh kweli kweli. Sasa Azam FC imemsajili kiungo ama midfield ambaye amefanya vizuri ni Feisal Salum Feitoto. Ubora wake tumeushuhudia kwa kile ambacho kimefanyika, basi imekuwa ni good kweli kweli. Ukizungumzia watu ambao wamekuwa kwa vizuri kimpira, basi kumweka Feisal Salum Feitoto ambaye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na status kubwa kweli kweli, lakini pia wametumikia timu ya Yanga kwa muda mrefu kidogo, imekuwa ni very good. Mimi nimekuwa nikisema kwamba fantastic. So kutokana na kile ambacho wamekifanya basi ni kiko fresh kabisa. Imekuwa ni full update ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii na imehave this time around. Bana, nimepata za ndani kabisa, kijana wetu katuma barua bana kwa mabosi wa Yanga kutaka kurejea katika klabu ya mabingwa wa kihistoria kutokana na hali ngumu ambayo alikuwa nayo. Tunafahamu kabisa tumeshuhudia mtanange juzi kati ya Sudani na Yanga, amini na Tanzania Taifa Stars.
ambapo ulikuwa ni mchezo wa kirafiki kujifua kipasavyo ambapo ulichezeka pale Saudi Arabia. Tumeshuhudia mtanange mwanzo mwenga ulikuwa uko very good. Sasa bana Feisal Salum toka ameajiliwa ama amesajiliwa katika klabu ya Azam FC amekuwa akikosa namba. Tumeshuhudia mengi ambayo amekosa namba, so ni kama mzimu wa Yanga umekuwa ukimtesa kwa muda mrefu kweli kweli. Ni habari ambayo ni nzito kweli kweli, nikasema kwamba lazima tuzungumze swala, tusilikalie kuwa kimya kweli kweli, lazima tuliongee kwa kinywa chetu, kwa maana imeonekana ni hitajiko kubwa sana la klabu ya mabingwa wa kihistoria kumrejesha Feisal Salum katika ardhi ya Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Tunafahamu kabisa ubora wake wa Feisal Salum umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya ni dhahiri shahiri kabisa inaonyesha ni baraka iliyoje, kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri kila siku. Tumeshuhudia mechi zake alizofanya, basi ni fresh. Ni miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa hivi anashikilia namba 2 katika ufungaji wa magoli. Je, tuone nani atakuwa ni top scorer wa msimu huu 2024, I mean 2023 2024. By the way, niko na full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na nimepata za ndani kabisa. Bwana Feisal Salum ametuma barua katika uongozi wa Yanga kuomba kwamba arudi katika klabu yake mradi akaitumikie na mambo akawa fresh kweli kweli, mradi apate fursa ya kuchaguliwa katika timu ya Tanzania, nikizungumzia timu ya Tanzania Taifa Stars, ambapo wamekuwa wakichagua watu ambao wanafanya vizuri mradi kwenda kuwakilisha nchi. Imekuwa ni baraka kweli kweli, la iliyoje, kwa maana Feisal Salum akija katika klabu ya mabingwa wa kihistoria huenda naye akachaguliwa kwenda katika kuitumikia timu yake ya Tanzania, hususan katika nyadhifa fulani fulani. Ukizungumzia miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni influencer kubwa kabisa katika swala zima la michezo, basi Feisal Salum ukose kumtaja kwa kile ambacho amekifanya, kimekuwa kikubwa kweli kweli. Sasa taarifa ikufikie popote ulipo duniani, bana kijana Feisal Salum Mtoto ametuma barua rasmi kutaka kuomba kurudi katika klabu ya mabingwa wa kihistoria kutokana na kile ambacho amekifanya. Ugomvi wao ulikuwa mkubwa sana na rais wa Yanga na kupelekea kusema kwamba rais wa Yanga akiondoka basi yeye huenda akataka kurudi Yanga kuitumikia kwa sababu Yanga ni timu yake ambayo anaipenda. Sasa hivi yuko kwa matajiri wa Azam na amekuwa akilipa mshahara mrefu kweli kweli, na ukizungumzia watu ambao wanalipa mshahara mrefu kweli kweli pale, nikizungumzia Azam FC ni pamoja na ndugu yetu bwana Feisal Salum Mtoto, milioni 20 sio mchezo kweli kweli, la iliyoje. Sasa by the way ni taarifa tu ikufikia popote ulipo duniani, kwa maana Feisal Salum Mtoto ametuma barua nzito kweli kweli kutaka kuomba kurudi katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. So amemisi vingi sana, ameamua kuomba kurudi katika klabu yake mradi aendeleze gurudumu na kile ambacho amekiamini katika ligi kuu, ligi ya mabingwa, ambapo Suna Sports Bowl huenda wakacheza, lakini pia Jumapili ndipo ambapo anakutana na Azam FC. Naitwa Presenter Rich, mtazamo wako ni upi kama shabiki yangu? Niachie katika upande wa comment na nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wingi, share, like na kucomment.